Yeah.
Kwa hivyo alikuwa amtumie vibaya, ndio maana King Master alikuwa na insist gari yetu.
I think hata King Master alijua, King Master aliona like I'm not going to pay this car na tabia huyu mwanamke. Huyu mwanamke anataka tumalize kulipa hii gari, tulipe sisi wote anitumie. Kwa hiyo unasikia pesa zote zenye alikuwa akitumiwa na watu zilikuwa Cindy anazitoa, anazichukua. Na Cindy zile amecollect anabakisha zingine kwa sababu anasema lazima tukule. So hizo zingine wanalipa gari. So sijui amebakisha ngapi so far. Si unaona King Master
Nakumbuka alikataa King Master aingie live kivyake, anataka waingie as a family.
Eh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aha, nimekataa.
Sasa ndio maana ngoja niwaulize swali like kumbe Lady Jacqueline walipigana na Kapunye kwa sababu ya na si Kapunye by the way alimuulizaga Lady Jacqueline kwa nini umeshikaga mimba at 42 and 42 anauliza hivyo, na hapo kwa hiyo platform kuna mtu ameshika mimba at that age 42, amezaa na 42 years. Hebu tusikie, hebu weka hiyo audio kama umeamka ama nikusaidie saidia alafu ndo uamke.
Weka alafu niambie ni wapi? Ni wapi?
Iko kwa The Gossip Hub. Guys, nimerudi. Iko kwa The Gossip Hub. Walichapana, wamepigana mangumi na mateke.
Tena ile ama ile siku
Hao wanapigana kila siku.
Didi anapanga pale kwa kaveranda kake kaushago anachamba kapunye daily.
Daily.
Mpaka akakaa rhinoceros.
Eti amefura akakaa kama rais.
Unazoom mpaka na Bluetooth.
Eh?
Unazoom mpaka na Bluetooth ama nasikia zangu.
Nilikuwa nasikia music, so nilikuwa nahakikisha niitoe. Sikuwa naizima.
Oh.
Unajua nilikuwa
Hizo mbili peke yake.
mimi hata sijui mimi unajua nilikuwa tunapiga toto tusikiza nani Original Hub, naona ni new blogger. Original Sound, The Gossip Hub. Kwa nini ama ngoja. Kwani ni posti moja ameweka kama?
Ai, naona ako na post nyingi nzuri, hata ako na ya Kunilicious ashukisha Okari Deros kama ugali moto.
Hebu tafuta, mbona mimi yangu naona ni moja peke yake?
Mi naona zote hapa ya nini?
Fura mpaka akakaa rhinoceros. Mpaka periods zikapotea. Obesity makes your periods disappear. Morbid obesity, periods zilipotea. Sasa periods zilirudi juzi, akamanage kushika mimba na watu wa TikTok wanambelieve. Au watu inafaa waone picha za Kapunye, sio the time alifikuja TikTok wenye alisha lose weight kidogo. Inafaa waone Kapunye when her eyes were literally sunken kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mafuta. Aki Samburu, inafaa wamuone Kapunye when her eyes were sunken kwa sababu ya mafuta. Alikuwanga na kuangalia na hizo macho zake zilikuwa zimepotea kwa mafuta. Yaani uso ilikuwa imefura, imefura, macho zimepotea. Sasa zinakaa kama macho za nyoka. Unaona? Akikuangalia unadhani ni nyoka inakuangalia. Mimi nilikuwanga naangalia huyo mwanamke nashtuka. Because I'd never seen any human being grow that big. You know, we are in Africa, we are not in America. You know, I had never seen a human being grow that big. You guys never saw Kapunye when Kapunye was Kapunye. That body huwezi toka ulose your weight mpaka ushike mimba. But if she did, then maybe alitumia nini? IVF.
Na if at all she's pregnant, then she is the biggest idiot on all social media. Kama Kapunye ako na mimba for real, basi huyo mama ni mjinga, mjinga wa kupindukia. If that woman is big, if is pregnant, so Black Korea anasema Pepe Kalle was big. No, Pepe, have you? Is what I'm telling you. I had never seen somebody as big as Kapunye in Africa before. If Pepe Kalle was big, Kapunye was still bigger. That is what I need you to do, to know. Oh, yes.
Wewe ameita Kapunye Goliath.
So share birthday. Happy birthday, Ray. Happy birthday. I'm celebrating it with the children at the school. Yeah, happy birthday, Ray. Yeah. So all in all, Diana, nimepata ulini address kwa live yako leo. Sikuwa nimekutafuta. In fact, I've not been on TikTok. Yesterday, juzi sikuja live hata the whole day. The day before, I was actually showing people around my renovation project in Kisumu. But you still have the guts to address me. Out of the blue, addressing me on ujinga. You still have this narrow vision, this tunnel vision where you imagine I take down Nyako, I take down Lady J at the same time, I rise on top. Kapunye, Kapunye, hakuna place unaenda. Okay? Alikuwa amefura mpaka akakaa rhinoceros, mpaka periods zikapotea. Obesity makes your periods disappear. Get off that slumber. Unaenda kujikojolea, toka kwa hiyo usingizi, because you are coming from, oh, this one came from America, abroad, yeah. Unafikiria watu kumuita nguruwe ni mchezo. Yes, nguruwe tunamuita nguruwe. Unatoka huyu, this one came from abroad with nothing after 30 years. This one is anachangiwa fridge. You imagine that will make you rise on TikTok. Wapi? Una rise ukienda wapi? Your wet dreams are so bare. You know, we can literally see them. Your hallucinations, your desires. TikTok has changed. Right now, anybody can be on top here on TikTok. TikTok has changed. Zile umaarufu za TikTok during our days, that umaarufu is no longer there. You came to TikTok too late. And you managed to put together a team when it was already too late. Saizi, you are struggling to keep that team together. The team is very volatile. You know, yani kuna watu hapo hata wewe watakucharaza. Kwanza yule msichana anaitwa Abigail, that woman one day she will abuse the hell out of you. You know, and there's another one there. Watakutusi vizuri sana. I've already studied them. So umekuja, you managed to put together a team, but it was already too late. TikTok has changed. Those things no longer work here. So penye unaenda hakuna. Utabaki tu papo hapo kapunye. Yeah, you will just remain there, kapumpum. You're going nowhere. Also, siasa za Homa Bay. Huingii siasa za Homa Bay. So all the time, I'm going to vie. In fact, you will forget again, and then utakuja live siku ingine, and you'll be making a new announcement. I'll be vying.
Ni hizo mbili.
Imeisha. Sasa walianza tena kuchokozana nini? Hawa mama huwa wanachokozania nini by the way? Na vile tu hiyo yao ni boring.
Nakwambia Lady J wanaamka ana create uongo. Anasema Kapunye umelala kunisha.
Eh?
Utapata hata hajamwongelea. Lakini anaamkanga na kuambia anamwekelea. I hand you addressed me.
Maana hata hiyo war yao hata mimi sipendi, iko very boring. Hata ina
Unajua juu ni war ya kitambo ya mabesti. Nilikulipia kuma dhao ulipolipo he, huku unanyonya mboro unalipwa 1K. Ulisikia wakicharazana ile siku?
Siwezi hata sikiza wala hata nilipata kwa bloggers wanafanya.
Sasa apparently nani wanajuana vizuri juu at some point nani ni kama alienda kuuza kasusu the DJ akakosa kulipwa.
Lady Jack.
Kapunye ndo alienda kumchukua sijui na gari yake.
Unajua hizi vita ni za kitambo, hizi vita waliongelelea wakati wamekunyia
Oh, ni za kitambo. Bisenta ukuwa wapi huko Islando? Bisenta.
wakisema sijui vile alilala kwake akampatia tu chupi. Ndio nikauliza vile Lady Jacqueline wakati akiwa kitambo alikuwa mwembamba na Kapunyia alikuwa kibonge, hiyo chupi alikuwa anaivaje? Kwani aliifunga? Alifunga fundo huku na huku.
Mguu mmoja ilivaliwa side moja.
Ama alifunga, alivaa alafu akafunga fundo huku ikakuwa kama botai, akafunga botai huku ikakaa kama bikini.
Tulikuja kwangu, wewe ulikuwa unakuja kuiba bwanangu. Wewe ulikuwa una seduce bwanangu. Sasa imagine.
Mazee hiyo vita ni boring, I won't lie. Mimi leo nafikiri ni new thing. Labda nimetaka kusikia labda Kapunye hakuna mimba ya nani. Mimi I thought that atakuja ni hivyo ndo anasema. Anyway, tuachane na hizo vita zao mama, boring. Sasa Cindy si unaona ameconfess, amesema gari ni ya loan.
What? Wapi?
Eti walikuwa wasaidiane na King Master, hata akamweka King Master kama next of kin.
Mhm.
Sasa sijui amefika ngapi kwa alikuwa loan ni 1.2 M.
Gosh, sisi ndiye alikuwa atumie kijana wa watu vibaya. Tulipe gari alafu iko under your name. Next of kin is useless.
Yes, next of kin nikimaliza sinaenda namtoa.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo alikuwa amtumie vibaya, ndio maana King Master alikuwa na insist gari yetu.
I think hata King Master alijua, King Master aliona like I'm not going to pay this car na tabia huyu mwanamke. Huyu mwanamke anataka tumalize kulipa hii gari, tulipe sisi wote anitumie.
Eh.
Kwa hiyo unasikia pesa zote zenye alikuwa akitumiwa na watu zilikuwa Cindy anazitoa, anazichukua. Naye Cindy zile amecollect anabakisha zingine kwa sababu anasema lazima tukule. So hizo zingine wanalipa gari. So sijui amebakisha ngapi so far. Si unaona King Master
Nakumbuka alikataa King Master aingie live kivyake, anataka waingie as a family. King Master hawezi fungua live yake akiwa kwa Cindy.
Paka wakatengeneza account wakajiita King Master.
The Masters.
Yes. Sasa hivi unakuja
Unajua The Masters ni ile account ya King Master iligeuzwa.
ni King Master account yake.
Yes, account ya King Master iligeuzwa ikafanywa The Masters Family.
Mazee basi ule mwanamke ni selfish. Mbona kubadilisha zake na vile ako na account nyingi? Ama hata wangesema wangefungua account na aseme ni follow in na hii account. One touch inafika 1000. Waanze kuigroisha.
We Cindy nasikia walikuwa wanaenda sijui Kanyari akatuma 10.
Bado ni
Walifungua pia nyingine ya wako na mingi but ile ya King Master pia ilifanya The Masters.
wakaenda kwa Kanyari.
Kanyari akapea King Master 10K. King Master sasa ni kama alihesitate nakwambia alipokonywa hiyo simu live. Wa, leta tuone ni ngapi. Leta. Leta hiyo simu akinilisikia aibu. Hata mtu hawezi kuambia by word of mouth ukamwamini mpaka uchukue message.
Na hizo
Ndio uone M-Pesa message, M-Pesa balance in case ako na pesa ajitumie zote.
Huyu anatuma zote. Kwani hukusikia King Master akisema? Cindy alikuwa anachonga simu daily. Wakitoka live, anaangalia kama ametumiwa kitu. Yeye anasema mimi ndo nalipa nyumba, mimi ndo nanunua chakula. Kwa hivyo wewe unakaa na pesa za kazi gani? Na sisi tunalala nje. So pesa zote
Na saa hizo unasikia anachukua pesa alafu akiamka anaambia King Master, broki broki, tuma pesa ya breakfast.
anamta Broki na yeye anamtumia. Na hata King Master unaona hao mama wote walikuwa wanajipresent hapo, kumbe wao mama walikuwa wakimtumia pesa.
400
Mimi nakwambia ningekuwa King Master, ningekuwa niko na line nyingine ya usiri. Naambia mama wangu nitumieni kwa hii line, kwa hii line.
nakwambia.
Angekuwa amesave kama angekuwa na akili, because sasa hakuwa na hiyo akili kwa sababu kama alichangiwa kila kitu, una expect nini? DDM nimekuona mambo.
Na kwanza pale mlipompea pesa ile 53K akaamua kuipea yote Cindy, hapo ndio nilimwona ni mjinga.
Alipeana hiyo pesa yote Cindy, ile pesa yenye tulifanya mchango pale. Alipeana yote Cindy.
Hata angempea 25 abaki na 25 ya emergency.
Ya emergency ya kwenda wapi na anakaa kwa nyumba ya Cindy?
We, kukua kwa relationship toxic kama hiyo ni ushetani.
Hey, ya Cindy was very fucking toxic. Na kumpiga piga all the time, kumpiga all the time. Saizi analia analia stress, maanake amebakishwa peke yake. So wale wenye ambao walikuwa wanamtumia Cindy pesa wang'ang'ane, watume vizuri, wamalize hiyo nini hiyo gari. So mimi nashangaa Cindy unafanya mchango wa fridge na mwenyewe uko hapo una shida ya nini? Ya gari.
Hata hii isikushtue, ngoja utaona atailipa soon. Ule unajua uganga yake, wale wamama watailipa.
Hey, kama shawaletea mpaka makaratasi kwa mtandao na wakaona kwa amebidi aseme ukweli kuwa yes, nimekopa, na watu wakaanza kumwambia kwenda ni mboka, akaleta makaratasi akasema haya hapa kama nadanganya, mpaka akasema mali alinunua.
Si aibu, meaning anajua chenye anafanya, anajua wenye watamlipia hiyo loan. She knows what she's doing.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni design ya ku sympathize because when she was talking she was crying. Why are you crying? And you have a luxurious car. Why are you crying? Go and cruise it. Enda uchukue gari upeleke uende na tusumbue bro.
Yaani uko na gari parking,
Ati so like, alafu unasikia watu wanamsikitikia wanamwambia akiwoshe. Twa, thank you. Thank you dada.
uko na gari parking alafu unachukua loan ya gari ingine. Hiyo ni ujinga gani?
Eight, imagine. Dada, si umalize basi hiyo live goal basi mpenzi. Hiyo ya hizo matunda.
Thank you.
Tumalizie hii. Alafu nikingoja wengine wanimalizie ya future encounter. Eti wasemaje Kiki?
Nasema unaweka gari parking alafu unaenda kujiweka kwa malon. Sio ni ujinga?
Kando na hapo, the audacity yenye unakuja kujieleza where you are crying and you are crying because of the yes, like akijieleza eti King Master aliniachia deni, nilimweka kama next of kin.
Oh, she crying.
So me I'm wondering how people are like, oh mtoe, oh pole.
Angeweka King Master kwa ownership kama really if she really can. Unaona pale kwa ownership, pale kwa hiyo ownership angesema CD and King Master. Hiyo gari hata wangeenda kotini ingeuzwa na wapewe pesa equally, lakini the moment umeweka mtu next of kin, si hata leo utaamka uende utoe na uweke huyo JJ wako
Sasa shida ni kwamba apate wale watu wabaya wenye ambao anakutingia sumu, anakumaliza, na unajua next of kin ndo anachukuanga hiyo kitu yenye ulimwekea. Hakunanga kitu kibaya kama kwanza ufanye kitu kama hiyo. Ati unaweka mtu next of kin ndio unampatia njia ya kufikiria how to eliminate you.
kwanza.
Ndio ile kwani usijuange siku hizi hata mabwana wenye wanaoa mabibi na mabwana wako na manyumba hawaambiangi ni nani ameweka next of kin.
Yeah.
Unajua kitambo watu walikuwa wanamalizwa sana, wakakuja kuchunguza ni kwa nini wanaume wanauliwa na mabibi zao.
Wewe unasema kitambo, anti, unasema kitambo, na siku hizi wababa wanachukua wasichana wanawaweka Kilimani, unabaiwa gari, apartment mzuri, life insurance.
Kumbe
Nakwambia hiyo gari unaendesha one year, the next year unaigongesha, anabaki analipo mamilioni. Hiyo mwaka amekuweka na hiyo gari unagongesha, nakwambia ana make sure umeigonga umekufa. Kwani wasichana wangapi wanakufisha na magari huku nje na vitu, na unapata watu wanaishi vizuri hawa wa Instagram.
Sasa unajua after realize, sasa si unaona sasa after they realize, sasa kitambo it was like women were being put as next of kin by their husbands. Now the women were killing, they were wana eliminate mabwana. So watu wakakuja kuuliza ni kwa nini mabwana tajiri wanaondoka, like wanauliwa. Wakija kuchunguza ni kwa sababu they used to tell their wives nimeweka next of kin, na ukiangalia manyumba ni makubwa ni nini. Haya, ukiangalia bwana mwenyewe ana pesa, bwana mwenyewe ndio huyo atulii nyumbani. Tafadhali nimalize huyu mwanaume nipate kupata kuchukua mali yangu.
Mali ya ndio maana Kikuyu kuna wamama wengi single mothers wako poa.
Yeah. Sasa ndio maana unakutaga siku hizi mabwana na ndio unaona siku hizi ndio kwa manake unaolewa na bwana tajiri, wewe unang'ang'ana ukimuuliza mimi ndio umeniweka next of kin, hakwambii.
Yeah.
The only thing anakupatia ni gari peke yake, ndio anakuandikia ownership ya gari, but huwezi jua.
Hata ukienda kwa wakili unashikwa na mshtuko wa moyo.
Unakuta aliweka watoto wake na alisema mpaka wafike 18.
Wewe nakwambia siku hizi pesa ya insurance ndio habari mjini. Tena mtu anakutobokea na kuspoil, amekuweka vizuri ukafikiria ni mapenzi. Ni biashara, komboka. Labda ameweka wasichana kama watano mahali town tofauti.
Sasa Cindy hiyo mambo, sorry, continue.
Anajua hata nimemaliza. Ehe, hapo kwa Cindy.
Ndio mimi nasema sasa kwa Cindy venye vitu alifanya, ashukuru King Master si mtu mwenye ambaye ako nayo mawazo. Mnasikia tu mtu kwa damu amepatikana.
Yeah.
Kumbe ndio tu next of kin ameona amewekwa yeye. Sasa kwa upande mwingine, I think unajua King Master ako na marafiki wengi kumbe. Unaona anaongea mpaka na kina Jennifer. Unaona anaongea mpaka na kina Nyakware wakiwa hapa Mombasa. Mnaendeleaje Mombasa, kunasemaje? Nini nini, wana communicate. So that means alafu sasa Cindy anasema eti anataka kurudia na urafiki na Nyakware. If Nyakware atarudiana na Cindy urafiki, I will tell Nyakware atakuwa mjinga. Kwa sababu ati Cindy anamwambia Nyakware, afadhali turudiane unipatie hao wanaume kwa sababu King Master ndo alikuwa ananiambia nisikuwe rafiki na nyinyi. How can King Master say that and yet wewe ndio ulikuwa unamcontrol? Lakini uzuri marafiki wote wenye ambao walikuwa ni wa King Master, hao marafiki ni watu wenye ambao wako na akili, wote walimrudia, maanake walijua Cindy was the problem.
Yeah.
Sasa Cindy ndio maana amebaki peke yake. Kwenda huko kwa Boscan na kulia, unalilia nini? Na mimi hata kwa comment section sikuona mtu akimwambia why you crying and you have a luxurious car. Na hiyo ni hiyo inaambiwaga ni msiba wa kujitakia, hauambiwangi pole. So you can imagine you chucking out your money ati mnampatia aende alipe luxurious car which wewe you don't have, which your mother akitaka kwenda hosi unapandisha nduthi ama unampandisha Uber. Alafu utakuta mwanamke mwingine amekaa hapo ati analipia huyu mwanamke loan. Mimi husemanga watu najinga. Niliwaambia tafadhali umnunulie mtu pombe mara 100 ama umlipie mtu malaya mara 100. Kweli?
Asikize utamu aeje, wallahi auntie ni ukweli. Akunywa asahau stress zake akiamka asubuhi, sasa arudi factory setting.
Kabisa. Alafu sasa hiyo wajifanya kuiwalia, akiulizwa iwalilia nini? Kwani ndio ulienda nakwambia ukatulanchia unaendaje kwa big car and yet wewe mwenyewe mapato.
Na kwa nini by the Boscan entertain Cindy?
Boscan nimesikia akimuuliza wewe. Akamuuliza wewe unasema ati tulikuwa tulipe na yeye. Nyinyi yote hamna kazi. Mlikuwa mnalipaje?
What was your plan? Ni mboka gani mlikuwa mpige? Ni kupiga King Master daily mpaka hiyo kumuita broki broki, kumdhalilisha mbele ya watu? Kwani pesa ya Cindy ya sio auntie ndio naamini ni ya uchawi. Yaani unadhalilisha mtu kiasi kile ndio upate pesa.
Alimtumia yule jamaa kisawasawa by the way.
Because no one in their right senses would do that to a person you're sleeping with.
Mara mia angekuwa yamfukuzaga alafu asimguse, yani asimpige. Mimi ile kitu ilikuwa inaniboni hiyo kumdunga visu, kumpiga piga. Unajua ukitaka kufanya kitu utaka kufukuza.
Kupiga kumtusi matusi mbaya, enda ukalale na kaburi ya maiti ya mama.
Sasa hapo ndo vibaya. Hapo ndo alikuwa anafanya makosa. Hiyo kumwambia enda ulale na kaburi ya mama yako. That was so.
Alafu ana blackmail. Cindy is such a blackmail. Anamwambia mimi nitakujengea pale kwenu. King Master akisikia hivyo na akiangalia jai manager hata kujenga hata nini kwao, hata choo.
Ukiangalia Cindy ndio ametoa pesa nyingi. So kwa hiyo gari, so ukiangalia mimi najua vile nitakuwa tunafanya, tutatoa kisanga ingine tupate pesa. Wewe tumalize hii kulipa gari zetu, tukimaliza kulipa gari next tunaenda kujengea kwenu. Anamwambia niamini mimi, si unachonga mimi najua kutoa watu pesa. Sasa wewe tulia, tumalize kulipa hii gari, then sasa tukimaliza kulipa gari ndio nikujenge kwenu. Na hii King Master angeangulia patu. Maana ile gari ingemaliziwa, angefukuzwa kama mbwa.
Kama umbokoko. Yaani ni kama tu Mungu alafu naona pia ile kwenda kwa kina King Master ni kama mama ya King Master alimprotect, imemsaidia sana.
Kwa King Master alipoenda kwa aliporudi akili yake ilirudi.
Yes, ilirudi. Mi naona kama alipoenda maybe alivisit kaburi ya mamake hivi. Yeah, anything. Unajua mother Santia your guardian angels if you don't know.
Kabisa. I tell you for free.
Hata sisi saa hii wenye wazazi wetu wako hai, mama zetu ndio maombi tunaendea mtaani saa hii.
Yes. Our parents.
Ile favor tunapata ni maombi ya mama zetu.
Na our parents, like me I say our parents. Our parents are next to God.
Yes, our parents.
Unaambiwa from God ni wazazi wetu.
Yes.
Oh, yeah. So wacha pambane na hali yake. So alie hapo, wamama wajue vile watakavyomsaidia Cindy alipe hiyo luxurious car yake. Unaendaje kwa hali ya shwari? Nakwambia na ukiingianga kwa showroom na
Na huyu mwanamke anakuanga na audacity, anatoa wapi hata nguvu ya kufungua live kulia, kusema guys niko na loan, as if it was a must, lazima angeonyesha gari kubwa kwa barabara. Si basi angeshuka kwa CX-5.
Kama ni 1.2 only na gari ni 3 point something, si basi meaning alikuwa na 2 point something angepata CX-5 ama
Sasa alikuwa anataka kununua gari yenye ambayo iko unique, si kama wengine.
Yaani hapa angepata gari mzuri sana. Eti free is sweet. Free yenye umefika umelia live mpaka na vile kulia inafanyanga unaumwa na kichwa wewe. Ushailia?
Nakwambia hiyo ndio content yake mwenzangu, niko radhi aende umwe na kichwa, but amemanipulate watu kwa sawa sawa.
Oh my goodness.
Kabisa.
Hapo nimeshangaa ameadmit na vile aki auntie, let me tell you, Buscan can lie. Guys, let me tell you, majirani, majirani, gari ya Cindy amenunua pesa cash. Wallahi billahi billahi wale
Sasa wakati ilimtumbukia nyongo ni pale alipoambiwa na yule dada.
ile,
Yule dada ndo alimwambia ukweli. Yule Yes, Anita ndo alimwambia ukweli kwa sababu hata Cindy walimtumia Anita hayo makaratasi because Anita ndo alikuwa analipa hiyo gari.
oh yeah, ile siku.
Pia alikuwa ana chip in. Sawa. So, Anita alipomwambia Boscan, Boscan naye akamwambia nini?
Yeah.
Unajua mimi siwezi ongea kitu yenye ina evidence. Anita akamtumia Boscan hayo makaratasi. So Boscan aliona, si ndo Boscan akakuja akasema gari ni ya loan. Akakuja akageuza akasema gari ni ya loan.
Yeah. We, lakini Anita alirudi ama alienda?
I don't know, of course that ameenda, sijaona kama amerudi. But alilipa 3 million cash. So unaona, alilipa 3 million cash.
Haizi kuwa amelipa 3 million cash, kwani hiyo area ni 3 point what? Ni 4M.
5 guys.
Hiyo area ni 3.5. Hebu subtract, subtract.
3.5 na wakawa wadaiwa 1.2. So amelipa
So I guess hiyo tu ni ile interest.
eh?
Maybe amelipa 2 point something, alafu hiyo 1.2, hiyo 200, ati 4.2 million.
3.2 hakuna.
Hakuna sehemu. Ah.
Alisema 4.2. Ai, kwani aligongwa aje?
Hata si area new model. Huyu mmeona area new model nini?
Kwani aligongwa aje? Na ule demu ugongwanga kila siku.
Aligongwa mita nzima.
Hata ile ya kwanza manzi aligongwa.
Kila kitu yake lazima agongwe juu ya kielele.
Unajua ile gari yake aligongwa ile ya kwanza.
How will she learn?
Ile ya kwanza hata si mpya pia. Ili ni mtu aliitumia alafu akapeleka showroom ikaenda ikauzwa.
Cindy atalani nini? Hata unatafutanga mtu unamlipa 50K lakini upate kitu mzuri.
Akadanganywa. Gari yenye ambayo alikuwa anafaa inunue sijui 800,000 alinunua sijui 1 point ngapi M.
Bado amerudi kwa huyo huyo.
Eh?
Amerudi kwa huyo huyo mwenye alinunua kwake.
Ni new model. Ni new model.
Basi si angechukua Lexus na hiyo pesa, si angechukua new Lexus ai.
Ni new model ni 4.2. Okay. Imagine Vitz alinunua 2M na hiyo Vitz it was not even new. Ni zile gari labda tuseme mtu ameshindwa kulipa, amenunua alafu hajamaliza nayo mwaka, si analipa ile installment and then ashindwa kulipa karudishwa kwa yard. Alafu huyo ndo alienda kapo, wakaenda wakaitwa number plate wakairudisha kwa yard, wakaifanyia mpya. Nakwambia wewe watesonga daily. By the way, wacha nikwambie kununua gari it's very strict na ni lazima ukinunua gari mara kwanza unagongwa, ya pili hufai kugongwa. Ya pili hufai kugongwa. Ya pili ujipeleke mwenyewe kwa yadi na utafute muhindi mwenyewe na ujiite wewe ni broker. Ukitaka sasa kujua kununua gari, wajiita wewe mwenyewe ni broker, ili naye muhindi mwambie hii gari mimi nimetumwa na mtu na mimi nimekuja na pesa fulani, mimi nitakula ngapi? Katika hizo zo pesa zako hizo zo, na tena unakula pia wewe mwenyewe. Sasa unakuta hiyo pesa instead ya kukula unatengeneza insurance. Sijui kama mnanielewa. Ya kwanza utagongwa, lakini hizi zingine hufai kugongwa, unafaa ujipeleke mwenyewe kama
Yeah. Kama ameficha hizo picha za ile gari, kwa nini amezificha?
sijui au zioni.
Amebakisha picha za kitambo. I guess ni kama alidelete picha zake na King Master, na hizo za gari zilikuwa na King Master.
Oh.
Yeah. Amerudisha memories yake na Don Gray.
Don't Grace jaribu kufall for that trap.
Ameweka on this day, hebu niwaweke on this day June 2024. Hebu stop. Cindy amenunua gari ingine one year later.
Kwani si ndio?
Walienda last year June na Don Gray kununua hii gari ile Vitz.
One year later ananunua. We
Alinunua, Cindy amenunua gari last year.
April.
Last year April, yeah, I remember vividly. Na saizi amenunua tena.
hii ndio leveling up ama we from Vitz to Harrier in one year.
In a lifespan of one year.
That's immense growth.
Yeah. So that's sasa ndio hii inafanya mtu anaona, is this real? Wewe mwenyewe unaanza kujiuliza.
We nakwambia ameweka memories.
Ameweka
Ataweza rudia nini? Ataweza rudia huyu nani? Huyu Don Gray. Ni kama ana mpango. Amedelete picha zote za King Master alafu akaweka nani Don Gray.
sasa tu.
Akaandika memories. Hebu guys tap tap hata sisi hapa na mtu gift jamani, tunataka aje.
Nakwambia hata mimi ndio nilikuwa hiyo, that was my dream car, but mimi sasa nime upgrade.
Nunua GLE.
Nikiingia hivi nakaa kama boss baby.
Nakwambia.
Exactly Siri. Now anataka kumuse Don Gray. Don Gray asipotumia akili atakuwa used. Because sasa akienda kimhold tena Don Gray ampeleke nyumbani kwake, atakuja aonyeshe watu. Alafu yeye I think uganga wake ni ile like akiona mwanaume ndo nini madawa yake anafanya kazi, alafu anafanya vituko, sasa anachanganya watu pale akili, then sasa watu wanaanza kumtumia pesa. Yule Cindy anatumianga 100,000. Niwaambie ni kama mshai muonanga Cindy. Cindy semangi mtu like hata yeye ndo amenifundisha by the way. Unaona kama kwa mfano saizi Siri anitumie pesa. Kwa mfano Siri amenitumia tuseme 10,000. Unaona ile kusema thank you Siri, may God bless you. Kuna watu wako hapa wanatafuta who is Siri. Wenye wataingia kwa inbox wakwambie kwa nini umemtumia Mwakio pesa, na kuna wale oh niko na njaa, oh kuna wale hivi ni hivi nini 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 nini. So Cindy hasemagi mtu, ushaisikia hata siku moja Cindy kwa live yake amesema amepata pesa? Kimya.
Yeah.
Mange asemi hata asante, yeye ni kimya because hataki kujulikana kama anapata pesa. So unaweza imagine ni watu wangapi wenye wamemtumia hizo pesa. Bora labda tena ujiseme, na ukijisema kama ile ya nani ya Kawirali aliambiwa angalia nimekutumia, hata kumtaja huyo mtu, alisema yeye imeingia acha nimtumie. Of which akusema eti oh nimepata sijui 5,000 ama tuseme nimepata 20,000 ama nimepata 10,000, huwa hasemi.
Yeah.
Hasemi kabisa. Na ndio maana hapo nikakuja nikajua udem ni mjanja. Hata ndo alinifanya nikawa mjanja pia mimi. Mimi mtu akinitumia pesa nakwambia nasema kimoyomoyo, kama uko kwa WhatsApp yangu, yani nakwambia tu asante kimoyomoyo. Na nikikuona hapa afadhali nikufuate kwa inbox nikwambie asante mara 100. Maana nakwambia saizi nasema honeymoon, thank you for the money, nakwambia kuna ma fishi nini ma hungry tigers wako hapa.
Nakwambia mbio mbio inbox.
Mami ashapata hiyo.
Msipe huyo mwanamke pesa. Ni mchawi na sudo.
Yes, he got 400 from Auka, yes. Ile gift na si eti ni cash money. Auka sijui, yani sijui alichukua na nini. Na sijui Auka hiyo siku alikuwa amepasua bank ya nani. Do you remember that day kwa game yake vile Auka alituma magift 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 makubwa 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 makubwa, maizi nini future encounter, kuna ile nyingine hii kwanza hata si future encounter. Hii nyingine hii uende
Ile ni well, nakwambia ni future city.
ile future city zilikuwa zinaruka, kina Together Forever zilikuwa zinaruka, unaelewa? Unaelewa? Na si eti mtu akuna relationship na yeye.
Lakini unakumbuka auntie, unakumbuka Nyakwara aliambia Auka, Auka pia Auka jina yako imepelekwa. Do you remember?
Yeah.
Auka aka brush it off na wiki 2 hazikuisha kama hajatuma hizo pesa.
Sasa unasikia alipata 1.8 kwa Auka. Girl anapatanga pesa sana.
Kumbe alifilisisha Auka, ndio maana Auka alienda underwaters.
Lakini sahii sidhani, sahii kuna venye income yake imeshuka. Unaona hizo 3 million ni za last year. Imagine ile last year ndo alitengeneza pesa nyingi sana sana.
Auntie hata alikuwa Cindy ameweka. Wewe unasema last year na hata hii mwaka Cindy ametengeneza pesa na King Master.
Sasa hizi za King Master ndo zenyewe sasa wakazi add na ndio ukaona wakaenda kutoa wakati.
Sasa imagine auntie, kama per day unatengeneza kama 50K every day. Juu wale wamama ni kama wamewekwa madawa, hawajui hata unaweza tuma leo na kesho na hawasikii.
Mimi kabisa. Mimi naweza kuambia ni kwamba wakati walipopatana King Master alikuja kurealize King Master pia ako na mboka. Unaona, ndio maana unaona aliweza kumwandikisha pale kumwambia tutalipa sisi wote. Because maybe King Master pia alikuwa anatoka na 50,000, labda yeye anatoka na 80, wanazichanganya, wanazieka hivyo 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 hivyo. Ndio maana unaona wakashuka wote Mombasa. Na hata vile walishuka Mombasa sijui walishukaje, waliwaonyesha walikuja na ndege gani?
No, hata hatukujua by the way, walikaa mtu hivi anonymously.
Mpaka tukakuja kuona gari wakati Cindy amerudi. I think this time round aliogopa kwa sababu wakati ule alipoonyesha kwa Mombasa na King Master na nani na Don wanatafuta gari, ndio hiyo siku Don amekuja, nani Don Gray amekuja amegonga ma pavements. So I think aliogopa, alingojea amenunua akachukua hizo picha hapo hapo. So alipohakikisha amefika Nairobi kwanza, ndio sasa ka unleash the pictures. Of course Siri, we know that. We know. Unajua hiyo gari itakuja kumsumbua baadaye. As much as anasema eti tuna, mimi hushangaa na vile watu wanasema eti huyu ako na akili, ako na plot. Plot itafanyia nini? Plot yenyewe kwanza tuseme iko place gani? Maybe amenunua zile plot zenye
Cindy hana shamba yoyote auntie. Si alikuja kuanikwa zile zilikuwa uongo.
Imagine, by the way, imagine, yes. Na tulikuwa tunasema nyumba yenye ambayo Cindy ako naye by the way guys, ni ile nyumba iko Shago peke yake.
Ana Yes. That's the only achievement Cindy ako nayo.
Ile ile kama
Imagine if Cindy took an housing plan.
Imagine 3 million angepata nyumba.
Sana. Kwanza angepata nyumba hata huku Kamulu place fulani ya kuja renovate ama amue kujenga
Kiasi yake sasa hizo pesa kidogo kidogo anapata, ana renovate nyumba yake sasa venye anataka.
anataka, yes. Na sasa apige mboka yake hapo safi juu ako na means of transport, atafute mahali kuna electricity vizuri.
Imagine sasa alikuwa hana gari.
Yeah, niko na eco
Na uko na echo. Sijui kwa nini simu yako vile iko na echo. Nimekuwa nikikusikiza sana. Exactly. Alafu yeye ni TikToker, no need to live close to town. Exactly. Na hata yeye mwenyewe hata akikaa outside outskirts ya town, she has a means of transport. She has a car. You know, that Vitz.
na shule nzuri nzuri siku hizi antia ziko town, ziko huku outskirts. Most of the beautiful schools.
Na huyu mtoto kwanza hata anafaa ampeleke tu boarding. Hakuna shida kitu wengine. Kwa ule mtoto amezoea hardcore. Ule mtoto angemchukua tu ampeleke boarding. Bas. Maisha yake ingekuwa
Kwanza akiwa hapa live ana learn so many bad things. Eti hata akiwa huko ni awekwe boarding walai. Akuja holiday hiyo one month, anakuja 2 weeks Nairobi, 2 weeks ushago.
Fatusha anasema exactly. Mali safi ndio alitangaza. Wa kwanza ndio haka post. Alitangaza nini?
Gari
Alisema hii mboka yake na King wali almost, unaona? Wali make almost 1 million.
sasa imagine wametengeneza 1 million na King hajapata hata. I guess ndio maana huyu mwanaume alikuja kubweka akauliza tumetengeneza mita moja na niko hapa nahangaika, na ukikuja hapa mbele ya watu usemi ni mboka.
Na mimi
Kwa watu unaniita broki broki, unanitusi matusi zote.
imagine
Guy alimdhalilisha.
alimdhalilisha na muita broki broki. Sasa kwake yeye anaingiza pesa kumuita broki broki. Na mwenzake hata labda nadhani hata King Master ndo alikuwa anaingiza pesa hata kumliko.
Yeah.
Juu kumbuka hata ule mwanamke anaitwaje huyu? Huyu nani Alice ama anaitwa nani? Alicia. Huyu mkongolezi alikuwa anaitwa nani? Unaona hata Anita. Anita yeye alimkujia King Master. Hakukuja kwa Cindy, alikuja kwa King.
Exactly. Yeah.
Hakukuja kwa Cindy.
Yaani, kama saa hii spark ya Cindy ilisha, watu walikuwa wanakuja juu ya King Master, most of the women.
Yeah. Ule King Master akona neema yake tu natural.
Ndio maana unaona
Neema yake tu natural.
yeah.
Na ndio maana unaona Cindy alikuwa amemganda to an extent eti anataka kumzalia. Because alikuja akajua King Master kuna nyota. Unajua mtu anajuanga.
Anajuanga juu Cindy alishakauka. Cindy has nothing new left. Ana
Hawajakaa na King Master for long na washatengeneza 1M. So yeye aliangalia future. Akaona kama nimetukana huyu mwanaume na tumetengeneza hii 1M, hii gari tutailipa for how long? Na ni miezi. Tutengeneze mwezi mwingine, si nitakuwa nishamaliza. Alafu sasa tuendelee kutengeneza zetu za kukula. Anita amekuwa gifter wa Cindy kutoka kitambo, but kumbuka alisema alikuwa anataka kumfungulia King Master kazi.
Sio Cindy.
Cindy akaingilia, alafu
Ndo Cindy akaingilia. Naye wakumbuka Anita alimwambia akitaka kazi atoke kwa Cindy atamfungulia kazi.
wakafanya blunder
Do you remember?
yeah.
Eh?
Na pia kuna wakati walifanya blunder, waliambiwa haya basi, this wine and spirit thing is a bit expensive, what else can you do? Wakasema tunaweza fungua kibandachi, tunaweza pika chapati. Hey! Anita huyo sijui na 50K sijui ni 100K ya kupika chapati. Walienda missing, hawakuipika hata chapati hata moja. So hiyo pia ilimkasirisha.
Eh, hiyo pesa wakaingiza kwa nini? Kwa hiyo biashara ya Girl Toto, Boskani ashamchukua nani Cindy?
Wow.
Ah, ni Siri. Siri, Boskani ashachukua nani ashamchukua Anita. Ah, wale nawajua. Mimi najua watu wenye ambao huchukuaga magifters wa watu. Ukikaa hapa unafikiri eti anakuja eti anakusupport, kumbe ako hapa yuangalia who is your gifter.
Wanti
Then akishajua who is your gifter, anaadiwa kama moderator. Ashamshika. Hata tuendeni tukaangalie, unaweza kuta Anita ni moderator. Tayari ashawekwa.
na kuambiwa wanajua kuhunt. Wewe utajiuliza ni nini amemganda. Ukisikia nini ushapiga simu mbio mbio.
Eh.
Tukajiuliza what are you gaining from this? Hizi advice unapeana you don't even seem sober. Unajua kuna mtu anaweza kupea advice anti ukasema enyewe he has a genuine advice. Ananga genuine advice kwa Cindy. Kwanza ile siku alimpigia simu walipopigana na King Master, he was one sided. Kama unanipenda huwezi kuwa one sided if you're really my supporter.
Nikwambie Kiki, nani Kiki, unaenda so far. You know those people wenye wote walienda pale kwa Cindy, walienda kuiba gifters wa Cindy. Kina Don, nani Don, kina Peter wakienda pale wanaendanga kuchukua gifters. Bosskhan mwenyewe pale alikuwa ameenda kuchukua gifters. Mwitia alikuwa anaenda pale kuchukua gifters. Usifikiri eti wakienda pale, wajua, ngoja nikwambie, wanajua namba wa juu lazima hapa kuna gifters wawili watatu, hatuwezi kosa kutoa mtu mwenye ambaye hapa ni gifter.
Kwanza mwitie.
So that is what they were doing. Na si unaona Bosskhan angalau Bosskhan, kumbuka Bosskhan alikuwa anamfuatanga nani?
Acha nikupee good example.
Bosskhan alikuwa anamfuata Cindy. Sasa ni Cindy ndo anamfuata Bosskhan. Kumbuka kwa sababu ashamvuruta Anita, Anita sasa ndo amekalishwa pale, ashapatiwa kiti cha mbele.
Sasa kumbuka anti, acha nikupee good example. Nani anakumbuka Mwiti akiwa juu kwa Cindy kwa guests and then serikali ako hapo juu. Mwiti alikuwa juu serikali, wacha amsomee. Haka tusi makuma mako zile matusi mbaya mbaya. Mwiti akadrop akaenda kufungua live. Nani akaenda akamuuliza kwa nini ulinitusi? Do you know that night that woman was MVP wa Mwiti, alimpea sijui Lions sijui ni ngapi, sijui 10 na hajairusha hata kwa Cindy.
Ngoja nikuulize swali, we kwa akili yako kabisa unaona Mwiti alikuwa juu serikali?
Ni hata siku alikuwa amjui.
No. Anamjua tena vizuri sana. He did that intentionally and purposely.
Wow.
Na si unaona alimfuata
Alimfuata ya.
knowingly.
Yes, Lions alimspoil na universe.
Alijua,
We, hiyo siku alipiga milioni na yeye mamillions one night.
alijua, alijua. Huyu serikali mwenye saizi amechukuliwa na nani na Kapunye.
Yeah, alikuwa MVP wa Mwiti mpaka hiyo siku alikuwa trending TikTok bwana.
Serikali ni jina kuambia watu watambue nini. Na sio sema sasa ndo nikuulize swali, nani alikuwa juu serikali shuali? Yaani Mwiti mwenye ambaye anazungukaga. Mimi mwenyewe nilikuwa namjua naona saizi kuna Kapunye, yes. Imagine siku serikali alikuja akafungu, alikuwa hapo kwa TD akisema ati imagine people they are calling me lesbian. Ati wait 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 wait, mdada huyo, wait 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 wait, huyo ni Kapunye, wait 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 wait, okay, hebu no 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 no, drop drop drop. Serikali, drop drop drop, I'm coming, I'm coming, naye aka mute, let me call you, let me call you, wait.
Let me tell you, aliwahi fungua kamera. Kuna siku amefungua live juzi. Ewo anti. Wig kamesimama mshono. Kayusha hata niliscreenshot ungecheka wish. Huyo mama alifungua live nakwambia, tulikuwa hapa kwa live yako, sijui nani akakuja akatuambia hebu kimbieni muone, mniulize, mniambie hizo pesa za gift ni nini anafanyia akigift watu, na yeye mwenyewe anakaa vile anataka, amejiachilia.
The only gifter when mimi I can gifter if like my baby, she knows how to be smart, she knows how to wear, hakai maskini.
Yeah.
Lakini most of the gifters wanna be gifters, ndo hao kina serikali. They have problem but they want to show the people like they want to be known. Nimekwambia Kiki serikali saizi amechukuliwa na nani? Amechukuliwa na mdada. Wakati ule mdada alipokuwa kuna Lady Jacqueline, what was the reason ya kutuma lion? That is stupidity.
Yeah.
That is stupidity.
Kwa show off, you can tell wale wanatumanga sasa kwa places kama hizo ndo wajulikane. They want to be accepted.
Sure, alafu wao ndo watakuwa wana down wakiuliza ati, "Oh, mbona mnatumiwa?" Wanamuulizanga Miss T kwanza, "Mbona unatumia mtu mwenye anatukana watoto na wazazi?" Yet Diana was insulting while they were sending gift kina Kemi.
Yeah.
When Diana was insulting, they were sending gift. The same way na nani JB when she was insulting
Na alikuwa anatusi mpaka mtoto wa nani ule mwenye huyo Coral. Si alikuwa anatusi mpaka Coral.
Coral. Yes. Haya, JB naye wakati,
Na uko hapo unatuma lion alafu double standard unakuja kucomplain
yes, wakati JB akitukana watoto wa Pesh, nani alikuwa anatuma gift? Serikali alituma, nani, mdada alituma, Kemi alituma.
serikali.
Alafu these are the people they complain ati unaenda kutumia mtu anakutukana, ati unaenda kumtumia gift. Nani anatukana? Eti mtu anatukana watoto na wazazi and yet wao wanafanya the same. Fuck them.
So you pretend kama si violence wezi ni gift, kama sipigi kelele wezi ni gift.
That's what I'm saying. Mimi wale wenye ambao naambia gifters, don't give a fuck about anybody. Imagine hao ndo wanafaa wawabow downie. The fact that mnawaogopa, mnapatia wale maumbwa nguvu. You remember about the 33 thing I told them, mimi nilikuwa nimewambianga msiogope, changa. So long as ni mtu wako anakupatia pesa, huyo mtu ako na reason kwa nini anakupatia. As much as people are blabbering around talking ill about you, but kuna watu, the fact that bado unasikia 5000 imeingia, 10,000 imeingia, wacha wakupatie.
Yeah.
Hakuna kitu watakufanya. People were so scared, da, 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 da. Mimi nikakuja nikafanya mchango ya charity ya pads. Mimi walisema to block, to block. Did they block my number? They didn't. I told them, mnafahamu kuwe wajasiri, msijaribu kuogopa mbwa yoyote katika hii mtandao.
No. Yeah.
Msijaribu kuogopa umbwa yoyote. I showed them like that. So mimi wanashangaa na wale gifters, they get scared of these women. Eti unaenda unaambiwa, unaanza kutukanwa, eti unaulizwa. Okay, I know guys mko na roho nyepesi. But katika hizi platform, kwanza wacheni niwafundishe. Wewe.
Jiweke big screen sasa. Si nataka ujiweke big screen.
Hiyo namba 4 ni sawa. Eka tu 4 kwa 4 sawa.
Haya.
Eka 4 kwa sitaki kukua big screen mrefu na mtakuwa watatu huko juu. Unasikia sasa? Mimi nikawa nasema like you know they wanaona wanastua hawa watu. Lakini mtu kama Miss T, mimi I like Miss T kwa sababu Miss T walikuwa nafikiria Miss T ni muoga. Mimi nawapatia mfano ya mtu mwenye ambaye aliwaonyesha hamtanipangia na gift zangu.
Yeah.
Hamtanipangia mali nitakuwa napeana. Cause hata nyinyi wenyewe mnatukana. Mimi nilikuwa nafikiria watachukua wele ya Miss T. Funny and lucky enough, they took the gifts and they were smiling. The moment they saw Miss T here, walianza "Ai, sasa huyu anatutumia well." Huyo ni mdada. Na saa hiyo akienda huko kwengine anatuma lion. I'm like the fuck?
Wale walikuwa anataka lion pia na hakusema, anataka mfananishwe. Mwambie amtoshani.
Yes, women. Kwa sababu wameona nani Miss T hapa. That is why ametoa hiyo compliment. Mbona wakati alipopatiwa hiyo well na hakuwa Miss T amemuona hapa, mbona walisema thank you? Wakacheka mdada kidogo, tuone hiyo mapengo yake. Msisahau mama ni mapengo. Kidogo acheke tuone mapengo yake. But the moment they saw Miss T here, wakaanza kumrushia vijembe. Mimi naongea na hawa gifters. Don't get scared of these whores. Mimi nawaitanga malaya because to me they are malayas. How can you sit down and you start telling people kwa nini unamtumia so and so gift and then you get scared? Hakulishi bro, hakuvishi, hamtaikutana. Just in case mkukutana, piga yeye kisawasawa kama unaweza kumpiga, na kama huwezi mpiga, muitie watu wampige kisawasawa na umtemee mate ukipita. Msijaribu kuingizwa uoga na mtu yoyote tena. First, mimi kwanza naongea nao magifters. Gift mahali unapenda, jishembedue kwanza. Wakikutukana unaenda mahali walikufanya ukatukanwa, njoo utume lion hata kama ni 200, ndo wazidi kuumwa zaidi, tuone watakufanya nini. Lakini the moment unaenda unanywea, unakuwa muoga, that is whereby unawapatia nguvu. Lakini wao Mtu ataenda rant watukane, watume gift, alafu tena waketi sitting pretty and start talking about how people they insult people and they're being gifted. Nakwambia siri line za Roso hizo. Labda Roso arudi. Yaani mimi Roso namngojea kwa mlango, sinasikia iwaja. Mimi tayari namngojea Roso kwa mlango. Yaani akifungua mlango vinampokea. Yaani nataka anze kwanza hapa kwangu apite. Sonkei apande. Yuko wapi? Magda, nimekuona umeingia. Hebu nirushie ninio. Nirushie gift gani? Nirushie well. Ulipata gift. Hata we mtoa sadaka. Nirushie well. Ukiniuliza kama nilikuwa, yes, I was there because my husband was there. In fact, I was even asking.
Stima kwa auntie imepotea. Magda, Magda, wewe umefanya stima ikapotea, hebu tupa hiyo weli. Kai Kenya Power nao. I hope live isianguke haki. Si unaona Esther ameanguka. Finally ameenda chai, mmecheka mmeisha. Atanunua data. Ooh, thank you. Good night too, dear. Thank you so much. Jamani, Magda ako wapi? Magdaris umefanya stima ikapotea. Alafu tupee ile kitu unapaka una glow hivyo. Chekeni haraka haraka mmalize. Mbio mbio. Aki siawashe data pia yeye. Ni nini amedelay hivi? Animani unacheka zaidi. Hebu fungeni midomo. Ama ni vile ametaja Kapunye. Kapunye naye hana kismat. Ili hata turudi hapo kwa Cindy na hii aria yake. Hapana, tulikuwa tushatoka kwa Cindy siri. Tulikuwa kwa Kapunye na Lion zake na Misty. Jamani anti, siawashe data. Huyo ni swara tupu. Kapunye. Nakwambia amerogwa hata kununua data ni shinda. Hebu ni charge hizi simu zangu. Alafu stima ya Mombasa ikipotea ni mpaka jioni itakaa. Kai. Kapustu ni ama ni vile tumeongelea hiyo mimba yake na Lady J. Lakini amesema Kapunye ni mapengo, ni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.